Kwa majina naitwa Cecilia, natokea CK. Kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tangu nimefika madhabahu hii nimeona mwanga kwenye maisha yangu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Ehe.
Kabla sijafika mahali hapa ni kama vile nilikuwa na giza.
Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe. Ehe.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu wa madhabahu hii, namshukuru mtumishi kwa sababu pamoja na mama kwa sababu hawajawahi kukata tamaa pamoja nasi.
Amen.
Ushuhuda wangu wa kwanza ni kwa ajili ya mume wangu. Alikuwa hajapata ajira, sasa hivi ni mwajiriwa kwenye kampuni, na pia
Ehe.
ameanza kupewa kazi sensitive kwenye kampuni yao,
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa wale wazungu wanajua maana ya kufafanua kwa Kiswahili, maana wanaweza kuwa wasijui.
kazi maalum.
Safi. Na leo mmetoa sadaka maalum. Tena
Na mimi pia Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeanza kupata ajira kutoka katika madhabahu hii. Vitu ni vingi vya kumshukuru Mungu, lakini
endelea kuvidodosa tu, maana leo ndio siku yetu. Hatuna sikukuu nyingine kama hii ya leo.
pia mwanangu shuleni ameanza kuwa na akili.
Ndio.
Ndiyo. Kingine, mume wangu alipata ajali, Mungu akamwokoa.
Hapo alishatoa huko. Kwa hiyo huko usiseme hiyo. Tuje hapo kwako sasa kwamba wewe unamshukuru Mungu maana tayari umeshapata kazi.
Ndiyo, ndiyo,
Unapokea mshahara. Je, umejifunza kutoa fungu la kumi au ni wale wa kuficha huko?
nimejifunza baba.
Umejifunza mama.
Ndiyo baba.
Na kweli unaongea kwa evidence kabisa, kwa hiyo nakusikia. Jamani, leo na mimi nimesoma siku ya Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Nashukuru Mungu azidi. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono yako. Baba, kaa nyuma yako. Baba, katika jina la Yesu, natamka ya kwamba binti huyu kuanzia sasa Mungu anaenda kuwabariki na nyie mlioinua mikono, na mtoa nyumba ya kupanga na mpeleka nyumba ya kujenga. Safi kabisa, safi kabisa, sema safi, sema safi, sema safi, sema safi. Pigeni makofi. Ndio, tuambie. Hapana, hapana, njoo mama. Tuambie Mungu amekufanyia nini tangu umekuja hapa. Ndio. Leo ni leo msemaye, kesho ni karibu mama, toa ushuhuda wako. Mhudumu mmoja akae nyuma yako, maana nitaachia upako.